Aha, tunakuwaga hatubahatishi. Rick Empire, you can call me that. Tunapatikana Instagram, unaandika Rick double underscore, unamalizia Empire, unakuwa umefanya vyema kabisa. Bila kuwasahau wadhamini wa kipindi photo_chamber, unakuwa unawapata. Kipindi unakipata wapi sasa? Rick Empire TV inapatikana YouTube channel, unaingia pale unadondosha subscribe yako, unakuwa umefanya vizuri sana. Lakini usisahau kucomment, like, lakini pia una share, vyote vinakuwa vinakwenda sawa. Pro Digital Pix Production, bila kuwasahau wana wanafanya poa sana. Kipindi hapa pia unaweza ukakipata mahali pale salama kabisa, ama nini bwana? Unaambiwa ukikaa na waridi lazima naonukie. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Ehe, kwanza tuambie baby mama, make leo yani naona hata mwenyewe kama nataka niwe mnene ghafla hivi. Jitambulishe kwanza mbele ya screen, alafu ambie watu wewe ni nani, na of course hata mambo mengine ambayo unayafanya. Leo imekuwaje ukadondoka kwenye interview day?
Kwa jina kwanza, naanza kwa jina, naitwa Amber Queen kwa jina la umaarufu. Mimi ni video queen.
Mambo kama yamekatika hivi. Amber Queen, mimi nataka kuweza kujua kwanza hapa kabla hatujafika mbali. Umeniambia wewe ni Amber Queen, wewe ni video vixen. Ilikuwaje ikawa Amber Queen? Au una undugu na Amber Rutty? Au eh?
Amna, sina undugu na Amber Rutty. Mimi yani nampenda sana Amber Rose. Napenda vitu anavyofanya na isitoshe nampenda naye jinsi alivyo, kuanzia kuvaa kila kitu. Kwa hiyo yani nilipenda jina lake, mi ninaitwa Queen kwa jina lingine walikuwa wananiita, nikasema ngoja nileke na ili Amber.
Kwa mambo yakawa Amber Queen.
Eh,
Jina la wazazi ambalo tumepewa na Tanzania pale ambapo tulizaliwa, jina letu halisi namaanisha.
Ah, Jenny.
Okay, Jenny nani? Jenny hauna baba?
Jane Joseph.
Wow, Jane Joseph. Ilikuwaje ukaanza mambo ya video queen?
Nilikuwa napenda tu tokea nipo shule sekondari, nilikuwa napenda nikiona hivi napenda napenda, hadi ikafikia kipindi kuna msanii mmoja hivi ndo aliniingiza, nilimfuata nikamwambia mimi napenda, akaniita kwenye video yake nikafanya.
Mpaka sasa hivi ushafanya video ngapi?
Mpaka sasa hivi ni kama video 7.
Unaonaje tasnia ya mambo ya kufanya video vixen? Yanalipa au kama vile anazingua? Maanake kuna wale wengine wakiona baby drama nini kapendeza anasema yes, hapa hapa tunateleza kitonga kwingi siku hizi. Wewe kwako ikoje?
Inategemea sasa na msanii mwenyewe ama inategemea na wewe jinsi utakavyojiweka.
Kima cha chini kwako ni shilingi ngapi?
Kwa mimi 150,000.
150,000. Kwa hiyo timisa hata kama mimi nina video yangu nini na kuhitaji 150 tu inakuwa fresh.
Kwa chini yani inategemea sasa, yani hadi nafanya hivyo inategemea na mtu mwenyewe yupoje, maana yani nafanya hivyo nawafanyia wale fair. Wale marafiki zangu tuseme hivyo, yani mtu nayemjua sana ndo namfanyia fair.
Noma sana. Siku hizi baba, kila sehemu tunajulikana. Au mjui mtu imekula kwako. Msibani kwenyewe kama umfahamu mtu huwezi ukala. Noma. E bwana, bado mimi nakuja kwako. Apart na video queen, sijui nini nini, shughuli zingine unajishughulisha na nini?
Mi mfanya biashara.
Fanya biashara wa biashara gani? Ziko nyingi siku hizi.
Nauza nguo za kiume.
Okay.
Nauza nguo za kiume. Na yani nachukua mzigo da, naleta dom, nauza mwenyewe, nasambaza.
Bado hauna duka, it means kwamba unafanya online.
Ndio, bado sina duka.
Okay. Mi nataka kukuuliza swali jingine kwamba ilikuwaje kwa wazazi kupokea kitu ambacho unakifanya, au wazazi hauishi nao, au wazazi hawako hapa Dodoma?
Wazazi wapo. Mara kwanza nilivyofanya wazazi walikuwa wanagoma sana, lakini sasa wakaja kujua kwamba mtoto wao ndo ninapenda, wakaniruhusu. Maana sasa atafanyeje? Itabidi wakubaliane na hali halisi.
Kati ya baba na mama nani alikuwa anakaza sana? Yani unaona, yani kama ni chenga sana yani.
Baba.
Ah, mshua boy noma eh?
Hatari.
Lakini pia inaonyesha, si unaona mzee mtoto mwenyewe sio ndo vile yani. Noma sana. Lakini pia tukibaki on this, mimi nataka kujua kwamba okay, kima cha chini tumeona ni shilingi 150,000. Mtu sasa unakuja labda leo hii unataka ufanye ngoma na Billnass, au leo unataka ufanyie ngoma na Ben Pol, utamwambia shilingi ngapi ya kufanyia ngoma yake, au ndio itakuwa free kwa kuwa ni msanii mkubwa?
Hapana, siwezi kumfanyia free, maana mimi mwenyewe mtafutaji.
Okay.
Natafuta. Inategemea makubaliano yetu mimi na yeye.
Wow. Ndio atadetermine kwamba bei gani ambayo utalipa.
Ndio.
Mara ngapi ushasumbuliwa sana kwenye hizi mambo za video vixen nini, unakuta yani da ndio 150,000 umelipa afu msanii anakutaka?
Mara kibao sana.
Kwako inakuwaje? Hali hiyo vipi kwako?
Sema kwa mimi hainisumbui. Sina mwambia tuna boy wangu basi.
Ilikuwaje kwa boyfriend wako kuchukulia kitu ambacho unakifanya?
Kwa mara ya kwanza alikuwa anagoma sana.
Okay.
Ila ikafika kipindi na yeye mwenyewe akakubali.
Wow.
Maana nilikuwa sijui nikwambiaje. Ninapofanya hivyo simsaliti tuseme, ananiamini.
Okay. Anakuamini. Lakini mara ngapi ushashikwa na message za usaliti kwenye simu yako?
Sikumbuki kwa kweli.
Maanake ni nyingi kinoma, ni mpaka ukumbuke.
Hapana, sio nyingi.
Okay.
Yaani sijawahi.
Haujawahi. Mara yako ya mwisho kupima HIV?
Ilikuwa mwezi wa 10 na hisi.
Uwe peke yako au ulienda na bwana mkubwa?
Na shemeji yenu.
Wacha. E bwana, Shemela yupo, msizania yupo. Wazazi wanaelewa kazi ambayo binti anaifanya na inakuwa inafanya vizuri sana. Lakini tumeona video vixen wengi wanakuwaga na skendo mbaya ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Watu kibao wanakuwa wanazipokea na kuwaweka katika kundi jingine. Kwako wewe una skendo gani ambayo ilishakuchafua ukaona da, hii skendo hii nitaweza tena kuendelea na mambo ya video vixen? Ni ipi hiyo?
Mimi sijawahi.
Okay.
Sijawahi kupata skendo yoyote.
Wow.
Na wala sitarajii.
Kwa nini utarajii? Wewe ni Mungu.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Hauwezi kufanya. Bahati mbaya umeteleza, kitu kimetokea. Kwani dada yetu Wema alipenda afanye vile ambavyo alifanya?
Hakupenda, lakini kwa mimi sidhani.
Okay.
Sidhani kama itakuja kutokea hivyo. Na hata kama naomba Mungu isije ikatokea hivyo.
Lini mara yako ya mwisho kulia?
Manga mwezi wa 12 huu kwenye tarehe za mwanzoni.
Kwa nini ulilia?
Nilini
Ulipigwa na kibao na bwana mkubwa au ilikuwaje mpaka ukalia? Au kuna mtu alikudhulumu nini mawe yako alafu ikawa ni data fulani moyoni unaumia?
Kuna mtu alinidhulumu mzigo wangu.
Okay.
Nikajikuta nalia maana nilitumia gharama nyingi mpaka kupata, afu nimempelekea hivyo. Si unajua tena kwenye mambo ya biashara.
Kama washingapi hivi?
Kama 450,000.
Wow, da kweli very painful. Mara ngapi unaweza kurudia nguo yako ya ndani?
Sidhani, sirudi.
Kwa hiyo ikipita mara moja imepita hii.
Imepita hiyo, sirudi.
Maana kuna watu wengine ni wadaku, yani wanakukagua mpaka ndani, yani unatembea hivi lakini anajua leo kavaa ya jana. Hawa watu hivi inakuwaje kwako?
Sasa sina nani huyo atakayenikagua. Hakuna mtu atakayeniona kwamba hadi nguo yangu ya ndani, hakuna.
Upendi nini, kitu gani ambacho kiko mtaani ambacho kwako ukipendi kabisa?
Mimi sipendi mambo ya uswahili uswahili.
Uswahili kama upi? Uswahili uko mwingi.
Ni ile yani sijui nikuelekezaje. Yaani nashindwa hata yani wewe si unaelewa maana uswahili.
Haina noma. Leo hii umeletewa Baraka the Prince, kuna Diamond, kuna Rayvanny. Mbona umetabasamu kwanza? Wa mwisho amekuvutia. Unaambia uchague mmoja ambaye kwako anaweza kawa the rest of you. Pamoja kwa kuna baby, lakini unajua kuna wale watu ambao unawakubali eh? Unasema wow, yani ningekuwapo pale mambo yangekuwa fresh. Kati ya watatu unamchukua yupi?
Diamond.
Kwa nini Diamond?
Nampenda tu jinsi alivyo, pia napenda kazi yake, napenda anavyoimba hivyo yani.
Unawashauri nini watu ambao wanatamani kuingia kwenye kitu ambacho wewe unakifanya, lakini pengine kuna vitu ambavyo labda vinawazuia au wanasita kuanza kile kitu ambacho wewe unataka ukifanye? Wewe kwako unawaambiaje?
Naambia wajitahidi wafanye. Kama mtu unakipenda kitu, kipiganie ili ukifikie hicho kitu. Hivyo yani, siongei sana.
Noma sana. Mara yako ya mwisho kuandika kitu kwenye bio yako ya Instagram ilikuwa lini na uliandika nini?
Ilikuwa ni juzi.
Tu update nini hapo kwenye bio?
Jamani, hiyo ni siri yangu mimi mwenyewe.
Ah no, ujue bio yako wewe ni video vixen, si ndio? Everyone anaona pale, anataka apite angalie, da leo Amber Queen ametuwekea nini au Amber Queen ametupa update gani? Wewe kwenye bio yako. Kwa hiyo inamaanisha nini? Unaweza tu update hata kuweka kinukta hivi fresh, unatuambia bwana sisi tuliweka nukta. Wewe kwako uliweka nini? Ili kuwa support au yani kuwapa inspiration wale mashabiki wako, yani waweze kukufuatilia kila siku.
Mimi kama mimi niliweka picha yangu.
Okay.
Nilikuwepo, nikopo na shemeji yenu.
Picha kwenye bio?
Noma sana, au sio? Interview Day ndio kipindi ambacho kinaendelea. Rick Empire ndio presenter ambaye nakupa kipindi hiki hapa. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Rick Empire TV, ukimalizia na Pro Digital Pix Production, vitu tunakuwa unavipata. Kuna vitu ambavyo tunaendelea kupiga story mbili tatu, hata unaweza ukapiga naye story mbili tatu pale mwishoni atakupa Instagram page yake, utaingia utafanya yako, WhatsApp, ila usumbufu hapana, ni kwa kazi tu hiyo, au sio? Tunarudi kwako. Meneja wako ni nani kwenye kitu ambacho unakifanya?
Mimi sina manager.
Bado una management. Leo hii management ikitokea inataka kufanya kazi na wewe au inahitaji ikumanage wewe, utakubali kufanya hivyo au bado utahitaji kwanza uwe peke yako mpaka pale ambapo utaona sasa nina uwezo wa kuwa na management?
Sitokubali. Nitataka, yani mimi nataka nibaki kwanza peke yangu.
Okay. Kuna siri gani ya kubaki peke yako na tofauti ya kuwa na management?
Siri ya kubaki peke yangu kama hivi mimi na uwezo wa kujipangia. Ikitokea kama msanii ananihitaji, najipangia mwenyewe. Sasa nikiwa na management atataka aongee naye sijui nini, mambo yatakuwa mengi mpaka msanii unakuta anagairisha. Hivyo yani.
Kwa ndo maana unataka uwe peke yako.
Ndio.
Unahisi sasa kwa mtu ambaye unamfuatilia maybe kwanza labda kabla tujafika huko, role model wewe kwako wewe ambao unamwangalia sana, Amber Rose alikuinspire kutokana na jina lake, si ndio? Na vitu ambavyo anavifanya. Role model wako hapa TZ wa video queen au video vixen ni nani kwanza?
Kwa mimi Nai.
Kuna kitu gani ambacho unajifunza ukimwona Nai?
Vitu vingi najifunza.
Mfano?
Mfano kwa jinsi alivyofika mpaka pale, hatua alizopitia mimi mwenyewe najifunza yani. Yani najifunza vitu fulani.
Okay. So kama kuna vitu ambavyo unajifunza kupitia Nai. Leo hii kwa mfano labda tungesema Nai hayupo au Nai yuko pembeni au Nai ni mtu mwingine kabisa mfanyabiashara. Video gani vixen mwingine ambao unasema wow, huyu pia ukiacha Nai anaweza akanivutia na naweza nikafanya kitu ambacho anakifanya zaidi?
Marehemu Masogange.
Wow, kwa nini marehemu?
Kwa sababu alikuwa ni mpambanaji. Alikuwa ni mpambanaji, pia alikuwa tuseme ni mtu mmoja peace sana. Hivyo yani.
Kuna kitu video vixen wengi sana wa Tanzania wanakitumia. Sijajua kama kwako na wewe unaweza kuwa unakitumia. Lakini kwanza nikuulize kwanza, kwa kukitumia hicho kitu kwako unahisi kwanza ni sahihi ama sio sahihi? Kitu chenyewe ni kutumia dawa za kuongeza shape, makalio na nini na vitu kama hivyo. Wewe kwako vipi, unakitumia?
Hapana, sikitumii, ndio.
Au kitumii? Kikija mbele mtu kakuletea?
Hapana, najikubali mimi jinsi.
Unajikubali ulivyo. Unahisi unawaambiaje? Au wewe kwa mfano labda siku bahati mbaya umekitumia, kwako wewe unahisi madhara yake kwa wengine inakuwa vipi?
Kwa mimi siwezi kuja kukitumia maana nilicho nacho kinanitosha.
Kinakutosha.
Kinanitosha sana.
Unawaambia nini ambao wanatumia?
Naambia waache, maana saa vile pale so original, tuseme hata kama ni original kuna kipindi vinafika vinapungua ubora. Hivyo yani vinakuwa vinawaathiri wenyewe. Waache wajikubali tu.
Noma sana. Amber Queen Interview Day anakwambia kama unatumia yale mavitu nini inabidi uache, na sio kwa wadada tu, hata kuna wanaume wengine mzee wanataka uwe na body, uwe na one pack, unakula kula maunga manini. Hiyo hapo inakuwa inaua baba, au sio? Unakaa pembeni alafu unakuwa unajikubali, unapiga tizi, unakula mboga za majani kwa wingi, alafu unakuwa uko poa. Tunamalizia kipindi chetu, tuambie social media ambazo kwako unapatikana kwa jina gani, alafu inakuwaje kwa mfano kama mtu akiwa anahitaji kufanya kazi na wewe anakutafuta vipi au inakuwa vipi? Karibu.
Kwa mimi, kwa ambaye naanza kwanza kwa ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi, nitampa namba zangu za WhatsApp ambazo ni 06 74 81 45 85. Narudia tena 06 74 81 45 85.
Hizo ni namba za WhatsApp. Tuje Instagram page.
Instagram natumia jina la Amber Queen.
Mtandao mwingine wa kijamii ambao unapatikana?
Asina, ni hiyo tu. Sitaki mambo mengi sana.
Cha mwisho nakupa upendeleo cha kuambia watu chochote kile ambacho unajisikia kuambia mashabiki zako, kuambia watu ambao wanaendelea kukusupport mpaka unafika hapa.
Cha kwanza napenda kuambia nawapenda sana. Nawapenda sana na waendelee kunisupport. Hivyo yani nawapenda sana, nawakubali maana wenyewe ndo wananifanya hadi mimi nafika hapa kwa ushirikiano wao.
Wow.
Amber Queen alikuwepo kwenye interview day ya leo, ama sio? Rick Empire, you can call me Daddy Handsome, the presenter ambaye nakupa kipindi hiki hapa. Behind the camera Gaddafi mtu mbaya anakuwa nakusababishia vyema kabisa. Mpaka next time ya interview ya ID, hatuwezi kujua atakuwa na nani na atakuwa ametuletea kitu gani kipi, au sio bwana?